Mtazamaji, shukran kwa kuzidi kutegea makala ya Kapu la Spoti hapa kwenye runinga ya Metropol. Kumbuka hapa ndo shina la habari za michezo pamoja na biashara. Awamu hii kumbuka mtazamaji, nilikuwa nimekupa fursa ya kipekee kuweza kusema nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii ambapo nimekupa fursa ya kipekee na kuuliza swali kwamba je, maoni yako ni yepi kuhusu kikosi cha Kenya nchini Japan? Mtazamaji, nakuuliza kwamba maoni yako ni yepi kuhusu kikosi cha Kenya nchini Japan? Zidi kusema nami at Makali John 8 at 1 Nation at Metropol TV KE, alama reli ni Kapu la Spoti. Nitakuwa napitia baadhi ya mbili tatu kabla ya kuweza kudondoka, ila kwa sasa mtazamaji, nikujuze kwamba bamba na waume ni bamba, hamna bamba la mume. Studioni siko peke yangu, kama nilivyokujuza, nina nguli stadi. Huyu ni Michael Were Muhusia, bingwa. Hali iko vipi? Na shukran za dhati kwa kuweza kunafasika na kuja hapa.
Asante.
Naam,
Hali ni shwari, Wafaransa nakuambia bien, kwa maana mambo mazuri, na nashukuru hata hivyo kufika hapa japo ni kwa mara ya kwanza, lakini lengo kuu hasa ni kuhusiana na masala ya michezo, manake ndio sehemu ya maisha.
naam, naam, nadhani hapa sasa itakuwa ni nyumbani.
Hapana ubishi, manake ni katikati mwa jiji kuu la Nairobi.
Naam. Kweli Were, tuangazie yanayojiri. Mwanzo tunazungumzia leo hii masuala ya Olimpiki, lakini nitakuwa mtovu wa nidhamu iwapo sitagusia kule ambapo unatekeleza majukumu yako kikamilifu, na ni ligi ya Kenya ambayo kwa sasa ina mvutano. Labda ni yepi ambayo yanajiri tunakuwa na mvutano huu?
Unaambiwa siku zote palipo na riziki hapakosi fitna. Kila mmoja anavuta upande wake, na unaweza kuona kwamba katika ligi kuu taifa juzi walipaswa kupiga debi la Mashemeji na iliratibiwa kupigwa katika uwanja wa manispaa kule nchini jijini Thika, lakini kutokana wao wenyewe kuvutana, kwa maana shirikisho na vilabu mbili ambazo ndio nguzo muhimu katika mpira wa miguu hapa nchini Kenya, ikawa sasa ni utata.
Naam.
Gor Mahia wakaamua kupiga debi la kirafiki katika uwanja ule wa Camp Toyoyo. Nilikuwa katika pitapita zangu, maanake ndio mtaa, na nikaona shughuli inaendelea, nikaamua sasa mwenyewe kutumia simu na teknolojia ya kisasa kwangu mimi mwenyewe kujaribu kurekodi nikipiga commentary, yani kujipa raha duniani, lakini upande wa pili walikosa kufika.
Naam.
Kwa hiyo ikaleta mvutano kiasi cha haja. Rais wa shirikisho amefanya vya kwake, maanake ndiye ametwikwa jukumu ama dhamana kuendesha mpira wa miguu hapa nchini Kenya, na tunasubiri kusikia pia vile kutoka kwa Gor Mahia na FC Leopards, maanake walisusia mchezo, of which kwa kusema la kweli ni kinyume na taratibu ambazo zimewekwa, lakini wana sababu zao za msingi.
Naam. Tuachie hilo jungu mbali, manake ni mazungumzo ambayo tukianza sasa hatutaweza kuyamaliza, manake kuna shabiki hapa hivi nyuma ya kamera, shabiki sugu sana wa FC Leopards. Tuzamia yanayojiri Japan. Hadi kufikia sasa taifa la Kenya halijaweza kuwahi hata medali.
Ni mtihani mkubwa, lakini kumbuka wote ambao wamekwenda kule Japan wamekwenda kwa ajili ya kushindana, sio kushiriki. Unajua kushiriki ina maana kwenda mmekwenda mmefika kule kwa ajili ya kubabaisha, lakini kila mmoja amekwenda kwa ajili ya kutafuta nafasi.
Naam.
Kwa hiyo aliye bora zaidi na yule ambaye siku imemwendea sawa ndiye inahesabika mwisho wa siku. Kuna michezo ambayo kusema la kweli Kenya haipo vizuri sana ukilinganisha na mataifa mengine, lakini wapo ambao kidogo wanajizatiti kadri uwezo wao, maanake wanaamini kwamba inawezekana.
Naam.
Tulitarajia mengi kutoka kwa Rugby Sevens, wale miamba wa Kenya katika mchezo wa raga, wachezaji saba kila upande, lakini wameangukia pua, walishindwa kabisa kuweza kutakata mbele ya wapinzani.
Naam.
Fiji wameonyesha umwamba wao, na lazima turudi kwa kile mzungu anasema going back to the drawing board, kujua ni nini hasa kimetokea.
Naam.
Lakini tena kwa upande wa pili mchezo wa volleyball kwa kina dada Malkia Strikers wameyumba kiasi cha haja pale beach volleyball pia vile vile Kenya walijaribu kadri zao na kwa mara ya kwanza, lakini kumbuka wamekutana na miamba, watu ambao wana uzoefu wa kutosha, mazingira maandalizi pia ni zaidi.
Naam. Malkia Strikers. Naam.
Ukiangalia hata bajeti ya timu zenyewe katika maandalizi inazidi bajeti ya Kenya kwa mchezaji.
Naam.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa, lakini yote tisa kumi mbele kweupe.
Naam. Unapozungumzia Malkia Strikers, labda utasema kwamba maandalizi ndio aliweza kufanya timu hii ya Malkia Strikers kuweza kuandikisha matokeo mabaya au itakuwa ni vipi?
Imechangia mojawapo ya vigezo vikuu kwa mchezo wote ule, ama hata unapokuja kwenye kipindi lazima kwa vyote vile uwe umejiweka katika maandalizi iliyotimamu, mazingira tulivu kwa wewe kuweza kupata mafanikio, lakini tusitafute chaka pa kujifichia.
Naam. Naam. Naam.
Imetokea na unapopata nafasi una kila sababu ya kuwajibika. Kwa hiyo Next time lazima tujiandae, na kuna mambo mengi sana ambayo amevuruga. Hii timu ilikuwa iende kule Brazil kwa ajili ya mazoezi ama kwa ajili ya kupasha misuli moto, lakini sasa kutokana na janga la uviko 19 ama COVID-19 iliumbisha kila kitu, na hatuwezi lalama muda wote.
Naam. Kunoa makali yao. Naam.
Wamekwenda, wamefanya vya kwao, watarudi tena kwa ajili ya kupata dira upya.
Naam. Tuweze kuangazia fainali ya kwanza mita 10,000 ambapo wengi walitarajia kwamba Kenya tungeweza kuwahi nishani ya dhahabu, fedha au hata shaba, lakini mwisho wa kwisha tunaona tumaliza katika nafasi ya saba. Tunaona kwamba Barega huyu Selemon kutokea Uhabeshi aliweza kuwahi dhahabu, kisha Uganda kupitia Cheptegei Joshua akachukua nishani ya fedha, kisha Kiplimo Jacob akachukua nishani ya shaba kama sijaweza kukosea. Labda katika mbio hizo ni yepi ambayo tulikosea kufikia kwamba tunamaliza katika nafasi ya saba?
Nikimsikiliza Korir, Barnabas Korir ambaye ni mhusika mkuu katika kamati ya maandalizi ya Olimpiki, alisema mwaka huu alikuwa na matumaini na hususan kwa faida ya Wakenya kuweza kufanya vizuri, lakini kumbuka alitaja pakubwa kuhusiana na wapinzani wa Kenya, Wabeshi kwa maana Ethiopia, Uganda ambayo ni majirani, na unaona Cheptegei pamoja na mwenzake ni Korir ama nani huyu?
Naam. Naam. Naam, Korir.
Unaona ni majina ya Kenya tu. Kwa hiyo ni mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi.
Naam. Naam.
Na sasa wamevuka ng'ambo ya pili, wanaona kule angalau kuna hela ndefu, manake kule ukifanya vizuri serikali ina kila sababu ya kutendea haki. Unamkumbuka enzi za Kipsiro kwa faida ya Uganda. Kwa hiyo utasikia Cheptegei, Kipsiro na kadhalika, unadhani Mkenya? Hapana, lakini hawa ni wale Masai Elgon ambao wapo upande wa pili kwa upande wa Uganda. Unaona, zamani mlima wenyewe tulikuwa tunaita mlima Masava kwa wale ambao wanatoka magharibi ya Kenya, lakini mzungu baada ya kuja na uwerevu wake akageuza akaita mlima Elgon.
Naam.
Kwa hiyo wale wanafanya mazoezi katika maeneo ya Tororo na pia vile vile wakati mwingine wanakuja Iten nchini Kenya kwa ajili ya kupasha misuli moto. Wamejitahidi kadri uwezo wao. Mwisho Kenya kunyakua taji hilo mwaka 1968, takriban miaka 53 mpaka leo Kenya bado inatafuta, na kipindi hiko ilishindwa na mwanariadha kwa maana Temu kipindi hiko.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni muda mrefu, lakini hakuna haja kufa moyo. Naambiwa siku zote heri kufa macho kuliko kufa moyo. Ni nchi ambayo ina uwezo mkubwa, na bila shaka washindani wanachochea uwezo wa Kenya kufanya vizuri siku zijazo.
Naam. Na, labda maandalizi yalikuwa vipi? Manake naangalia baadhi ya wanariadha ambao wengi walikuwa wanatazamia kwamba wangeweza kuwakilisha taifa la Kenya hata katika mbio za mchujo katika uga wa Kasarani waliweza kukosa nafasi hizo.
Tumekuwa na ukakasi ama tumekuwa na changamoto kubwa kutokana na janga la corona, na nimesema hatutaishi kulalamika ama kurusha lawama ama kumrushia yote lawama.
Naam.
Ni kwa vile yule aliyepata nafasi amepata nafasi, ni wakati wake, kila kitu kwa wakati wake. Kwa hiyo aliyepata nafasi aitumie, yule aliyekosa labda ajipange vizuri wakati ujao.
Naam.
Chama cha riadha nchini Kenya ilijitahidi kadri uwezo wake, na umeweza kuona kulikuwa na majaribio kwa maana trials katika uwanja wa taifa wa Nyayo, wamekwenda katika uwanja wa Moi Kasarani jijini Nairobi, kila mmoja katika ubora wake, wakina Omanyala wakitokea pale, wakina Kibiwott na kadhalika. Lakini wale ambao walijizatiti wakapata muda mzuri kwa ajili ya kuwakilisha taifa wakapewa tiketi kwa ajili ya kuwajibika kikamilifu.
Naam, umemtaja Ferdinand Omurwa Omanyala. Alisutwa sana kabla ya kuweza kuelekea Tokyo, Japan. Kulikuwa na tetesi kwamba hata angetemwa katika kikosi cha Kenya ambacho kilikuwa kinaelekea Japan kushiriki mashindano haya ya Olimpiki. Leo hii ameweza kuandikisha rekodi ya dunia na vile vile kuweza kutinga katika nusu fainali. Labda yale yaliyojiri na Omanyala utamzungumzia vipi baba mdogo huyu?
Maishani siku zote usife moyo, na nimesema heri kufa macho kuliko kufa moyo.
Naam.
Ye mwenyewe licha kuwa hapo awali alikuwa ameyumbishwa, kuna matatizo alimpata, manake tetesi za yeye kutumia dawa zile ambazo zinaongeza nguvu mwilini, kwa maana ulaji muku, na ikawa sasa ni kana kwamba anamsulubisha pale Golgotha.
Kweli. Naam. Naam. Naam.
Lakini baada ya muda wanahabari wakatumia muda wao kamilifu kwa ajili ya kumtetea. Kuna wadau pia wahusika wako katika masuala ya riadha, na akarudi kwa moto na radi. Amefanya mazoezi vya kutosha katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani jijini Nairobi, akiwa na Mark Otieno ambaye majuzi pia vile vile mambo amemwendea tenge, lakini ameonyesha kwamba inawezekana.
Naam.
Kitu niseme kwamba amezalisha mbegu kwamba katika Jamhuri ya Kenya hata hizi mbio za mita 100 tunaweza tukafanya vizuri katika ramani ya dunia ama katika dunia mzima.
Naam.
Ina maana kwamba kwenda kule sehemu za Cheptais, kwenda kule sehemu za Shinyalu, kwenda kule sehemu za Ikolomani, nenda kule Oyugis, nenda kule Kisii, sehemu za Magombo, kufika kule pwani ya Kenya ama kule Turkana, kwamba wapo vijana ambao wanaweza pewa nafasi na wakatumia muda wao kamilifu kwa ajili ya kupata matokeo.
Naam. Naam.
Na cha mno tu ni kwa kuwezeshwa tu, mashirika mbalimbali yajitokeze kwa ajili ya kufadhili vijana. Maanake nasema siku zote michezo ni afya, michezo ni burudani, na michezo pia vile vile ni ajira.
Naam.
Kabla ya kupata elimu, kile ulichopewa cha kwanza ni kipaji. Kwa hiyo kipaji ndio utajiri wako.
Naam.
Hebu tazama miamba duniani, wakina Messi, wakina Cristiano Ronaldo, wanaendesha ndege, wanamiliki mali, sio kwa sababu ya degree ama kuwa maprofesa, ni kwa sababu ya kipaji.
Naam. Naam. Naam, kweli hata huyu Omanyala aliweza kumpiku Yohan Blake raia wa Jamaica. Ila nikuulize hivi, katika nafasi yako Were, unadhani kwamba kuna uwezekano huyu Omurwa akaweza kukimbia mbio hizi za mita 100 chini ya sekunde 10?
Inawezekana wale wakina Yohan Blake pamoja na miamba wote ambao wamesikika. Nakumbuka kina kulikuwa na kina Maurice Greene kipindi cha nyuma.
Naam.
Kuna mwanariadha huyu kutoka Jamaica pia Usain Bolt ambaye anashikilia rekodi ya dunia katika mbio hizi.
Naam.
Wote hawa ni Waafrika na kitovu cha hao watu kutoka Afrika ni katika bara hili la Afrika.
Naam.
Mmoja wapo mataifa ambayo pia anafanya vizuri katika mbio hizi ni Nigeria. Kwa hiyo inawezekana, mbona isiwezekani chini ya sekunde 10? Ni mtu kujiamini, kuwa na utimamu wa mwili, kufanya mazoezi vya kutosha, na mbio hizi unakwenda kimahesabu zaidi. Siku hizi michezo yote ile, zamani ilikuwa ni vitu zinafanyika kianalog, lakini leo hii kila kitu ni kisayansi.
Naam. Naam. Ulizungumzia kwamba washikadau waweze kujitokeza na tuliona kampuni ya mawasiliano ya Safaricom iliweza kujitokeza na kuwashika mkono hawa wana michezo ambao siku zote tunasema kwamba ni mabalozi nambari 1. Mark Otieno huyu aliweza kupewa ufadhili wa zaidi ya milioni 1 baada ya kumbuka alishiriki mbio za mchujo wa Kasarani akatumia viatu vya kuweza kuomba, lakini mwisho wa kwisho unaona kwamba aliweza kutemwa, manake vipimo vya ulaji muku wa alipatikana kwamba ameweza kutumia baadhi ya vitu ambavyo vimepigwa marufuku.
Ni jambo ambalo kidogo limesikitisha ama la kutamausha, manake hatukutarajia, na hata mwenyewe kwa namna hali ilivyo kisaikolojia ukimwangalia hakutarajia.
Naam.
Labda pengine kuna, unajua, unaweza meza dawa au unaweza kula kitu ambacho pengine ikakuyumbisha kiasi cha haja. Mwenyewe hakutarajia, na kusema la kweli ni pigo. Ilikuwa ni yeye amsaidie mwenzake Omanyala kwa ajili ya kuandikisha rekodi katika Jamhuri ya Kenya, lakini imekuwa ni kwa bahati mbaya niseme kwa bwana Mark Otieno, manake wote wawili wamekuwa wakifukuzana na wamefukuzia upepo kamilifu. Na ukiangalia vizuri makali ni kwamba Safaricom imefanya kazi mzuri na isiwe mwisho, manake ni mwanzo tu wamemchochea.
Naam. Naam.
Kumbuka Omanyala pia vile vile mwanzoni aliumbishwa kwamba alitumia dawa ambazo zimesisimua misuli, lakini baadaye amerudi kwa moto na radi na amepata mafanikio.
Naam. Naam. Za kusisimua misuli. Naam. Naam.
Mark Otieno sio mwisho wake, ndio mwanzo wa ngoma.
Naam.
Sasa naamini kwamba atakuja tena kwa moto na radi kwa ajili ya kushangaza dunia.
Naam, Michael Were, shikilia kauli yako papo hapo. Tunakwenda madukani, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarejea kuzidisha mazungumzo haya kuhusiana na kikosi cha Kenya ambacho kinawakilisha kinashiriki mashindano haya ya Olimpiki nchini Tokyo, Japan. Vile vile mtazamaji, nimekupa fursa ya kipekee kuweza kusema nasi kupitia mtandao wa Twitter ambapo nimekuuliza kwamba je, maoni yako ni yepi kuhusiana na kikosi cha Kenya nchini Japan? Zidi kusema nasi at Makali John 8 at 1 Nation, alama ya reli siku zote ni kapu la spoti. Sicheze mbali, salia ulipo.